Ni tukio lililowaacha wengi wakiwa katika simanzi na taharuki. Mwili wa Chame Ibrahim Chambo, dereva wa bodaboda maarufu katika mji wa Handeni, ukiwa katika eneo lililo jirani na ofisi za halmashauri ya mji huu. Mashuhuda na waendesha bodaboda wenzake wanasema tukio hili linaashiria kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu vinavyowalenga madereva wa bodaboda hasa nyakati za usiku.
Kiukweli bodaboda sasa hivi tumeingia uoga, tunaogopa hata kupakia abiria kama usiku, si wengine tunabishaga usiku hadi saa 5, saa 6. Kiukweli tunaogopa sasa hivi hata kupakia abiria.
Na walikuwepo abiria walikaa muda mrefu pale kijiwe cha KSK. Sema sisi tukawa hatuna iana, ile ikatokea mistake, jamaa wakabidi waite bodaboda. Kuita bodaboda ndo jamaa akawa amewahi. Alivyofika pale ndo akamkodisha, kwenye kumkodisha akamwambia kwa sisi tunaelekea halmashauri.
Baba mdogo wa marehemu kwa sauti ya huzuni anaeleza kwa masikitiko, akidai familia imepoteza tegemeo muhimu.
Majira ya saa 3 kama na nusu usiku nilipata taarifa kwamba bwana kijana yule karudishwa, lakini alikoenda hajarudi. Taarifa hizo nilipata na bodaboda enzie. Baada ya hapo wakaamua kuingia kumtafuta, wamemtafuta, lakini jitihada kumtafuta haijazaa matunda. Wakarudi, walivyorudi wakarudi tena kuendelea kumtafuta. Ilipofika majira ya saa 11 tena ndio kapata taarifa kwamba bwana huyu mtu ameonekana, ila kaonekana kachinjwa maeneo ya halmashauri ya mji mdogo kule.
Diwani wa kata ya Kwenjugo Twaha Mgaya akatoa rai kwa madereva wa bodaboda.
Lakini kwa kata yetu ya Kwenjugo halijawahi kutokea tukio kama hili, na kama umeona maelfu ya watu ambao wamemiminika hapa kuja kuona na kushuhudia, na kila mtu analia na kumwomba Mwenyezi Mungu na kuwalaani watu waliofanya kitendo hiki.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema uchunguzi unaendelea ili kuwabaini wahusika wa tukio hilo la kinyama.
Taarifa ya awali zinaeleza kuwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 2026 majira ya saa 2 usiku Abdalla Ibrahim Chambo akiwa katika kituo chake cha bodaboda eneo la Chogo mtaa wa Chanika alifuatwa na watu wawili waliomkodisha kwa ajili ya kuwapeleka ofisi za madini Handeni zilizoko katika mtaa wa Kilole. Akiwa njiani kabla ya kufika eneo la husika, watu hao walimkamata na kumkata kwa kitu chenye ncha kali shingoni na kusababisha kifo chake.
Aidha, jeshi la polisi limewataka wananchi kutoa taarifa yoyote itakayosaidia kukamatwa kwa wahusika, huku likiahidi kuimarisha doria katika maeneo hatari.